MCL Digital.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Na hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Siku ya kwanza ya mwezi wa tatu leo mwaka 2020, Jumapili poa kabisa. Niko hapa kukufahamisha taarifa zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti yetu kutoka Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia taarifa zote ambazo zimepita kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi asubuhi hii. Ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, habari kubwa zaidi, mambo yanayomsubiri Bernard Membe ni baada ya kufukuzwa CCM, yeye akisema ndoto yake haiwezi kufa. Wananchi wampa mambo ya kuchagua kuhusu hatma yake kisiasa. Imeandikwa hivyo kuhusiana na Bernard Membe, lakini kilichomponza Mbowe jimboni kimeandikwa pia katika ukurasa wa kwanza na kinaendelea ukurasa wa tatu gazeti Mwananchi. TANESCO sasa yaja kidigitali kuwabana vishoka pamoja na wezi. Ni moja kati ya habari ambayo utakutana nayo ukurasa wa kwanza. Serikali ilivyokaa mguu sawa kuikabili corona inapatikana ukurasa wa tatu pia hii. Lakini kuna mahubiri ya Jumapili, sifa inaweza kumshusha Mungu katika matatizo yako. Mahubiri haya yanapatikana ukurasa wa 9 gazeti Mwananchi. Safi kabisa. Niko na Thecitizen on Sunday leo. Kuna habari picha hapa inamuonyesha Rais wa Zanzibari Dr. Shein akijisajili kupata kitambulisho cha mkazi. Safi kabisa. Lakini pia iko habari kuhusu masuala ya kisiasa. Aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe utakutana nayo kwa upana wake ukurasa wa pili. Ummy Mwalimu, waziri wa afya, ametoa kauli kuhusu virusi vya korona. Sasa masuala ya kubusu na kukumbatia hairuhusiwi tena kwa sasa. Afya ya Philip Mangula baada ya kuwaishwa Muhimbili pia taarifa kamili utakutana nayo ukurasa wa tatu gazeti Thecitizen on Sunday. Sasa upande wa gazeti Mwanaspoti ukurasa wa kwanza, Boko anasema njoni taifa mpate raha, Muzamiru aibua shangwe. Lakini pia kumekucha, huyu huyu Nchimbi anawatosha Yanga kuifanyia Simba surprise Jumapili. Ateta ambiwa apige chini 9. Lakini pia Kili Marathon ni vita ya Kenya na Tanzania. Leo Jumapili Everton wanakutana na Manchester United saa 11 kamili za jioni. Wakati ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti Mwanaspoti, wapewe wasipewe, ni Liverpool ubingwa wa EPL na tishio la virusi vya corona. Imeandikwa hivyo. Sasa kati ya habari ambazo zimepita kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi mapema leo ni pamoja na waziri wa afya nchini Tanzania Ummy Mwalimu amesema hakuna aliyebainika kuwa na maambukizi ya virusi vya corona nchini, kuwataka Watanzania kuacha kusambaza taarifa ambazo hazijathibitishwa. Ameyazungumza hayo mapema jana katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nchi yetu ni salama, hatuna mshukiwa wala mgonjwa wa ugonjwa wa kirusi cha korona. Hata hivyo, bado nasisitiza kuwa tunahitaji kuendelea kuchukua tahadhari kubwa ya kujikinga kupata ugonjwa huu kutokana na kuwa na mwingiliano wa wasafiri kati ya Tanzania na mataifa mengine yaliyoathirika.
Rais wa Tanzania John Magufuli jana Jumamosi amemjulia hali makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula aliyelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili baada ya kuanguka ghafla siku ya juzi. Taarifa ya Mangula kuanguka imetolewa jana na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa, huku video zikimuonyesha Magufuli akizungumza naye baadaye kusali pamoja.
Basi Mungu akujalie sana. Asante sana. Asante sana. Dokta, nakushukuru.
Na aliyekuwa kada wa CCM Bernard Membe amesema amevuliwa wanachama kutokana na nia yake ya kutaka kupambana na mwenyekiti wao John Magufuli kugombea urais kwa tiketi ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Membe na makatibu wawili wastaafu Abdul Rahman Kinana na Yusuf Makamba walifikishwa mbele ya kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu kujibu mashtaka ya kinidhamu. Waliingia matatani baada ya sauti zao pamoja na za wanachama wengine watatu kusambaa katika mitandao ya kijamii zikizungumzia kuporomoka kwa chama hicho na mwenyekiti wa John Magufuli. Mwenyekiti wa CCM wilaya Manyoni Jumanne Mahanda amevitaka vyombo vya dola kuwasaka na kuwakamata waliohusika katika mauaji ya kiongozi wa Chadema wa wilaya hiyo Alex Magubi. Mahanda ametoa kauli hiyo jana Jumamosi Februari 29 katika ibada ya mazishi ya kada huyo wa Chadema mkazi wa Majengo mjini Manyoni mkoani Singida, ambaye mwili wake ulikutwa umepigwa na kitu chenye ncha kali Februari 25 mwaka 2020. Na hii ni Morning Mwananchi ya MCL Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri, nikutakie Jumapili njema. Good morning.
Subscribe MCL Digital.